Kuna pande mbili. Kuna upande wanataka kuaminishe kwamba bila Mo Simba haiwezi kwenda, na kuna upande wanaamini kwamba hizo zama zishapita, bado timu inaweza ikaendelea kwenda na bado mafanikio yakapatikana, bado tukasajili.
kusonga,
Kwa hiyo hiko ambacho kinapeleka uone, na ikifika hatua watakaposhindwa kubaliana, kwa sababu sisi ni Wabantu, tutarudi kule kule kwenye kuhujumiana tena. Kwa sababu okay, hapa kumbe tunaenda hivi, basi ngoja na kwenda napigisha shoti, ndio mpira wetu. Kwa hiyo mimi na sioni mwelekeo mzuri unless otherwise wakubali tu pande zote mbili kwamba yale mapendekezo ambayo yametolewa na serikali kupitia BMT baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, basi wayafanyie kazi na ifike hatua atakayekaa akae kwa sababu anadeserve kukaa na kwa sababu misingi ya sheria inamsapoti na wanachama wakubali. Lakini kinyume na hapo itakuwa ni downfalls, unapanda unashuka, up down, kitu ambacho wakati mwingine hakina afya kwenye mpira wetu, ukizingatia kwamba tunatamani kuweza kuona hizi timu zinasogea, lakini zinasogea sio kwa kupiga propaganda. Tunataka zisogee kimaendeleo ya kweli. Yaani mimi sitaki tu zisogee. Ndio maana utasema huyu anatuponda sana, anasema we want things to become much more clear so that everybody can get benefit from what happened in the grounds. Hizi ni timu ambazo zipo na watu wanawekeza, zina faida nyingi. Faida sio tu mpaka upate pesa. Leo Simba imeshinda magoli 2-0. Kuna mtu alikuwa na stress, amejisikia vizuri, ametabasamu, amecheka, amefurahi, anakwenda analala. Hata nje yake hawezi kuisikia. Kwa hiyo usifikirie tu kwamba kupewa pesa ndio faida. Hata mafanikio ya timu. Lakini je, ni mafanikio ambayo yanapita katika misingi iliyo thabiti ya mpira wa miguu au ni mafanikio ya kuigiza kwamba hiki hiki kitu ambacho hapana. Kwa hiyo let's focus kwenye kubuild real.
Yes. Vipi kwa sisi ambao tunaamini competition kama hizi zinakuwa na faida? Vipi kwa wao? Kwa sababu kama wao watajenga uwanja, huo watakuja kumjibu kaleta basi, kaleta hivi. Kwa Simba ilivyokaa ina faida kwa upande huo ama haina faida kwa upande huo?
Vita yoyote unayoiona inatokea. Leo hii nilikuwa naongea na mtu mmoja. Akawa ananiambia wana, yaani Marekani bwana wanatukosea sana dunia. Nikamwambia hapana. Wanachokifanya ni kwa maslahi yao. Kwa hiyo imefika wakati kila watu waangalie maslahi yao. Kwa hiyo ukiona upande wa mzabuni unapambana, maanake kuna hot cake, kuna golden cake iko ndani ambayo anaiona. Ndio anaipambania. Ukimuona mwekezaji au rais wa heshima anarudi, maana kuna kitu anachokipata. Ndio nikamwambia kwamba kwa nini ni Simba na Yanga tu, kwa namna na Mungu hamna mwadui?
Zipo.
Hamna. Sasa kwa nini hizo nani? Kwa nini Yanga wang'anie uwanja tu ni eneo la Jangwani, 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 Jangwani? Hakuna Kigamboni, hakuna sehemu nyingine, hamna Kisemvule, hamna Vikindu.
Kupo.
Sasa hamna sehemu ya Chamazi.
Kupo.
Kwa hiyo kuna profit ambazo zipo katika hayo mambo. Kwa hiyo wanafanya kwa sababu wanaamini kwamba kuna mafanikio kwenye chakula, ndiko kwenye ugomvi, ndipo kwenye malumbano, ndiko kwenye fitina. Kwenye njaa watu wote wanakuwa na huzuni.
Kwenye hilo, yule ambaye hatokuelewa basi hataki kujua ukweli, na mtu alazimishi kujua ukweli. Steven Mapunda, tumalize na kwa upande wako kile ambacho kimetokea kwa Elie Mpanzu Kibisawala na hizi sinema za Mohamed Dewji pamoja na Jayrutty. Kwako wewe una kipi ambacho unaweza kuzungumza kwenye hili?
Yeah, of course, na pia ili inatakiwa ifike kipindi sasa watu waanze kwenda kwa reasoning, wawe watu wa ku reason, lakini pia wawe watu wa kuweza kubuy logic. Unajua kitu ukishakiweka katika terms of logic, kila kitu utahitaji kuweza kupata scenario A na scenario B, alafu uje kuunganisha uweze kupata kitu ambacho kinaeleweka, kimenyooka. Lakini ukipata A na B havifiki sehemu ya kuja kukutana, maana yake kwamba hapo logic inakuwa inapotea. Ukiangalia Simba miaka 3 iliyopita walitangaza kwamba wanataka kujenga uwanja. Na uwanja utajengwa na wanachama na mashabiki wa Simba, na pia wakaitisha michango na ikatolewa hadi akaunti ya kuchangia Simba ijenge uwanja wake. Mo alitoa bilioni 4, akasema mimi naanzisha huo mfuko. Alitoa bilioni 4 kwa ajili ya mchango wa kujenga nini? Uwanja. Ile story imeishia wapi? No uwanja mpaka leo.
So umenielewa vizuri hapo eh?
Yeah.
Na akarudi na vitu vikaenda vikaenda vikaenda, hatuchezi tunacheza, ikapita Yanga bingwa amepewa, umeelewa vizuri eh?
Yep.
Ikapita, tumeanza msimu mwingine msimu mwingine mpaka leo hii, sawa?
Yes.
Hiyo imepita. Lakini pia ukija kuangalia Mo mwanzoni kabisa alisema kwamba mfumo wa uwekezaji naanza kuweka bilioni 20. Aliweka bilioni 20, aliweka kwenye akaunti gani mpaka leo ni swali ambalo limekuwa gumu sana kujibiwa na huyu mwekezaji. Baadaye akaja akaweka bilioni 25, maana yake bilioni 45. Zimeenda wapi mpaka leo haijulikani. Umeelewa vizuri hapo eh?
Yep.
Hapo pia kulikuwa na Simba Holding Company Limited ikiwa na bodi ya wakurugenzi ambao mwanzoni alikuwa Try Again mwenyekiti. Akaja akabadilishwa na rais wa heshima ambaye ni Mo, akamweka Clatous Magoli. Umeelewa vizuri?
Yes.
Na msajili alipokuja mara ya pili akasema kwamba Simba Holding Company Limited inatakiwa ivunjwe na ibaki kuwa Simba Sports Club Company Limited, ambayo hii sasa itakuwa na bodi mpya na watakubaliana wao kwa mwenyekiti wa bodi atoke kwa wanachama au kwa mwekezaji. Wao ndo watakuwa na room ya kuweza kuamua. Umeelewa vizuri hapo?
Yep.
Lakini mpaka leo hii hakuna kilichofanyika. Bodi ni ile ile, si ndio?
Yes.
Na rais wa heshima anaendelea kuitwa Mo. Unajiuliza katiba hii inamtambua Mo kama rais wa heshima au inamtambua Mo kama nani? Umeelewa vizuri hapo eh?
Yes.
Lakini pia unakuja kuona pia Jayrutty ametangaza kujenga uwanja. Unajiuliza kwa nini ametangaza? Unapewa jibu kwamba ni moja ya ahadi zake ambazo alikuwa ameahidi wakati anasaini mkataba na Simba kwamba mimi nitawasaidia kwenye usajili, mimi pia nitasaidia kuleta basi, mimi pia nitajenga uwanja.
Kabisa.
Umeelewa vizuri hapo?
Yes.
Haya, hiyo tiki ya kijani tunamaliza. Tunakuja kwa Mo. Mo ameandika barua ya kujenga uwanja wa Simba.
Yes.
Umeelewa vizuri hapo?
Yep.
Ameandika barua kujenga uwanja Wa Simba.
wa Simba.
Manake hii ni story ambayo inajirudia tena miaka 4 iliyopita ambayo hakufanya. Na leo anakuja anafanya. Kwa nini amekuja leo? Kwa nini amekuja leo baada ya kuona picha za Wachina? Amekuja naye anasema hivi. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna kitu ambacho mwekezaji Mo anakifanya, anawachezea shere wana Simba. Kwa wana Simba wanatakiwa sasa hapa sasa hivi wafanye reasoning. Yaani wasio watu wa kuingia tu kwenye kila kitu, tumchinje ndio, tumwache ndio, tufanyaje ndio. Sasa haieleweki kwamba huyu mtu achinjwe, aachwe au iweje. Umeelewa vizuri?
Yes.
Kwa ule ujumbe ndio ambao Simba unaweza kuigharimu, lakini kama ataamua kufanya reasoning itakuwa ni kitu cha busara zaidi. Ukiangalia hata issue ya nani ya Elie Mpanzu Kibisawala, manake ni kwamba ni siasa imetumika. Ukiangalia Clatous Chota Chama ilikuwa inatumika nguvu kubwa sana kumbakisha. Baadaye Chama mwenyewe alikubali na alisema mimi sibaki Simba, ndio maana aliondoka ndani ya Simba Sports Club. Umeelewa vizuri? Kwa hata hii iliyotumika sasa hivi ni kama sehemu ya kuanza kuwatuliza watu wa Simba kwamba jamani, huyu Mpanzu anatuhujumu, hiki kiwango sio kiwango chake, huyu anafaa kuwa Simba, akienda kule atakuwa mwiba mkali, kwa hiyo tumbakishe. Kwa hiyo ina maana kwamba nje ya uwanja, zile siasa za nje ya uwanja zimeingia moja kwa moja kwenye hili jambo pasipo tajiri mwenyewe kujiangalia kwamba je, nikifanya hivi na kwenda kuathiri jambo gani kwenye klabu. Na ndio maana ambacho unaona kimetokea mpaka hivi sasa. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba Simba waamue sasa hivi kuweza kufanya reasoning na kuangalia logic behind kwamba ina mantiki kiasi gani. Jayrutty anasema hivi, Mo anasema hivi, wapi ambapo sisi tunaweza tukapata manufaa?
Yes.
Kwa sababu hapa sasa hivi wanatengeneza safu na kukumbusha tukatalambula.
Ndio.
Mwakani watafanya uchaguzi Simba. Umeelewa vizuri?
Yes.
Kwa sasa hivi hapa zinatengenezwa safu. Pale kwenye 51% akae nani?
First 11.
Akae nani pale ili aweze kuwa benefit kwangu. Umeelewa vizuri?
Yes.
Kwa kipindi hiki lazima waweze kuwa wanasema kwamba wawe makini kweli kweli kuliko ambavyo wanaweza kuwa makini kwa wakati mwingine.
Okay, hii ni Salamba TV. Kazi yetu sisi ni kukupa elimu. Waarabu wanasema imma shakira wa imma kafura, imma ushukuru ama ukufuru. Kwa hiyo kama wewe utaamua kuchagua kukaa upande wa mjumbe ndio, basi itakuwa wewe tu umeamua. Lakini tumekuwa na kawaida Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 5 lakini pia saa 10 tunakuwa na kipindi maalum, tunakuwa live, tunashiriki na wewe mtazamaji kukujuza yale mengi ya kimichezo. Kama bado hujasubscribe, basi huu ni wakati wa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, alafu ikifika saa 5 tu notification inaingia, unakuwa live. Baadaye saa 10 tunarudi tena, tunakuwa wote.
Ishu ya Elie Mpanzu Kibisawala tutakuja kuizungumza kiundani zaidi, lakini pia tumeona Azam nao wamesema kwamba Faisal Salum anaweza asiwepo kwenye huo mchezo. Tutarudi naye Chifu Zabane Kamazum Fela, lakini pia Steve Mwana Mapunda, tutakuja tukujuze kiundani zaidi kama utasubscribe muda huu, kama bado hujasubscribe, lakini kama huna taarifa basi kila siku.